Uongozi wa Simba umemsimamisha mchezaji Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama, wachezaji hao wa klabu hiyo ya Simba kwa utovu wa nidhamu. Na taarifa hii imeshatoka ndani ya uongozi wa Simba ikiwasimamisha wachezaji hao na viongozi wamewasimamisha kutokana na utovu wa nidhamu. Taarifa kwa umma ambayo imetolewa kwa ajili ya kuwataarifu wadau mbalimbali na wapenda michezo kufahamu kuhusiana na hilo, imeandikwa na uongozi wa Simba chini ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo tarehe 21 Disemba mwaka 2023. Nasema uongozi wa klabu ya Simba umemsimamisha mchezaji Nasoro Kapama na Clatous Chota Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Kufuatia vitendo hivyo, wachezaji hao watapelekwa katika kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi za nidhamu. Uongozi wa klabu ya Simba unapenda kuwakumbusha watumishi wake wote kuzingatia misingi ya maadili, nidhamu kwa klabu. Haitasita kumchukulia hatua yoyote atakaye thibitika kwenda kinyume na taratibu huo, kwa maana ya kuwa na nidhamu ndani ya klabu ya Simba. Chota Chama ambaye ni star wa klabu hiyo pamoja na mchezaji Nasoro Kapama ambaye kwa muda mrefu hajaonekana akivaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pengine watu wameendelea kuwa na maswali kadha wa kadha wakijiuliza Nasoro Kapama yuko wapi? Lakini ameonekana katika utovu wa nidhamu ambapo uongozi wa klabu ya Simba umewakuta na utovu wa nidhamu ambapo sasa umewapeleka kwenye kamati ya nidhamu iliyoko chini ya Kamanda Suleimani Kova, na mwisho siku watakuja kutupa majibu ya nini ambacho kimekutwa juu ya hao wachezaji, na mengi yanazungumzwa kuhusiana na utovu wa nidhamu ambao wamefanya wachezaji hao ambao viongozi wa Simba mpaka wakachukua hatua ya kuwasimamisha. Wengi wanajiuliza ni nini ambacho kimetokea na ni sababu gani ambayo imepelekea Clatous Chama ambaye kwa namna moja ama nyingine ameonekana kuwa na nidhamu, lakini Nasoro Kapama ambaye anaonekana kutokuwa na mambo mengi. Nini ambacho kimemtokea kijana huyu ambaye alitokea pale katika klabu ya Kagera Sukari kabla hajajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba amekuwa hapati namba katika timu hiyo, lakini kuna mambo mengi ambayo pengine watu wakawa wanazungumza hasa kuhusiana na Clatous Chama, ambapo ilishazungumzwa kuhusiana na kutoroka kambini akiwa na baadhi ya wachezaji ambao nao walisemekana kwamba walifanya utovu wa nidhamu, lakini taarifa ambayo imetoka ni Nasoro Kapama pamoja na Clatous Chama, licha ya tuhuma hizo ambazo zilisemwa kipindi cha nyuma kwa muda mrefu kwamba wakati wachezaji kadha wa kadha wakitajwa kama Miquissone, akitajwa pia Saido Ntibazonkiza, akitajwa Enoki Nonga Baka naye akitajwa kwamba miongoni mwa watu ambao walitoka wachezaji ambao walitoka kambini kabla ya mchezo dhidi ya Yanga nao walitoka, lakini kwenye swala hili ambalo linamjumuisha pamoja na Nasoro Kapama, yeye hayupo. Hao wachezaji wengine hawapo katika kwa maana ya hatua ya uongozi wa Simba ambazo zimeuchukua juu ya wachezaji hao. Kwa hiyo mwisho siku unaweza ukasema kwamba kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba bado kinahitaji majibu makubwa yenye upana wake, hasa ikiwazungumzia wachezaji ambao walikuwa na tuhuma nzito juu ya kuhujumu mchezo wa watani wa jadi Yanga, ambapo Ntibazonkiza alihusika, akahusika pia Ntibazonkiza, Enoki Nonga Baka akahusika pia Clatous Chama sambamba na Luis Miquissone, kwamba wakati Simba ikijiandaa na mchezo wa watani wa jadi kwa maana akicheza na Yanga walikuwa wametoka kambini kinyume na utaratibu ambao ulikuwa umewekwa kwenye kambi hiyo, na hiyo ilizungumzwa kwamba kamati ya nidhamu ya wekundu wa Msimbazi Simba nayo ilipelekewa mashtaka hayo. Sasa tunajiuliza kuhusiana na swala zima La hao wachezaji limefikia wapi, na hili ambalo limekuja na je, limetokea kwa muda gani, siku za hivi karibuni au lina mjumuisho wa mambo mbalimbali au limetokea katika kipindi hicho ambacho kilikuwa kinazungumzwa kabla ya mchezo wa watani wa jadi? Hapo ndipo ambapo kunaweza kukawa na maswali mengi kwamba hili swala limetokea mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca au lilikuwa ni kabla. Kwa hiyo mara baada ya kumalizia kwa mchezo wakaona sasa waanze kuwachukulia hatua wachezaji, au kuna kitu gani kingine ambacho kiko nyuma ya hili swala, ndicho ambacho unawezekana ukaendelea kujiuliza. Lakini taarifa ambayo imetoka kutoka ndani ya viunga vya Msimbazi vinamuhusu Clatous Chota Chama, kiungo wa Simba, kiungo kisheti ambaye ana heshima kubwa hapa nchini Tanzania kwa yale makubwa ambayo ameyafanya katika nyakati tofauti, hasa kwa kuipa shida timu pinzani kwa maana ya Yanga, na sasa ameingia kwenye kashfa ya kuwa mtovu wa nidhamu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kupelekwa kwenye kamati ya maadili ya klabu hiyo. Clatous Chama ambaye kwa hivi karibuni amekuwa ana wakati mzuri sana kwa maana kiwango chake ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wamekizoea kuwa na kiwango bora kabisa, lakini sasa hivi inaonekana kama kuna hali ya kuflopu kiasi fulani. Lakini kwa mchezaji Nasoro Kapama ambaye anajulikana kama mchezaji kiraka ambaye anaweza kucheza nafasi tofauti tofauti kunako dimba, hasa katika nafasi za ulinzi, naye ameingia katika mkumbo huo wa kuwa katika kamati ya kupelekwa katika kamati ya nidhamu ambayo inasimamiwa na kamanda wa kanda maalum wa zamani wa Dar es Salaam Suleiman Kova, na mwisho wa siku kwenda kuhojiwa na pengine kufahamu mengi ya nini ambacho kimetokea kwao mpaka kuonyesha ule utovu wa nidhamu ambao katika michezo haustahili kabisa. Ni nini ambacho kimefanyika, tutaenda kufahamu kuhusiana na hilo, kwa sababu tutakuja kuungana hapo baadaye kufahamu nini ambacho kimetokea, kwa maana ya Ahmed Ally atakuja kutuambia juu ya nini ambacho kimetokea, wachezaji hawa wamefanya utovu gani wa nidhamu ambao Watanzania pengine ungetaka kufahamu. Maana yake ukipeleka kwenye kamati ya nidhamu, maana yake mnapeleka mpaka hoja zenyewe kwamba kuna 1, 2, 3, pengine wamehujumu timu au wamepigana au wamefanya 1, 2, 3. Ni nini ambacho kimetokea ambacho watu wangetaka kufahamu juu ya wachezaji hawa? Nadhani kwa kupitia meneja wa kitengo cha habari ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, lakini pia kwa kupitia kamati ya nidhamu itakuja kutuambia kwamba mashtaka ambayo yamefika ndani ya kamati yao yanahusu nini. Mashtaka ambayo yamefika mezani kwao, Chama anashtakiwa akiwa amefanya nini na Kapama, wamepigana au wamefanya kitu gani ambacho Simba imewakuta wachezaji hao kuwa na utovu wa nidhamu. Hilo ndilo ambalo tutaisubiri sasa kuweza kufahamu, lakini taarifa hiyo ni kutoka ndani ya Simba ikiwaadhibu au ikiwapeleka kwenye kamati ya nidhamu wachezaji wawili, Clatous Chota Chama pamoja na Nasoro Kapama. Na mwisho siku tutakuja kufahamu nini ambacho kitakuwa kinaendelea. Tutakuja kuwajuza hapa hapa kupitia Value of Sports na itakupa taarifa nini ambacho kinaendelea hasa kupitia kamati hiyo ya nidhamu. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe channel hii na umefahamu mengi sana na unaendelea kuyafuatilia. Kulike na kucomment, kushare pia ni jambo zuri sana na watu wengine waweze kufahamu taarifa mbalimbali za kuhusiana na michezo. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana na chao.